Habari zenu wajasiriamali wazuri, karibu tena kwenye Nahoda Creative ambapo tutazungumzia mbinu za kukuza brandi yako. Leo tutaenda kuangazia kitu ambacho wengi wanaweza kudhani ni kidogo, lakini kina nguvu kubwa sana, ni business card. Business card ni nini? Business card ni kadi ndogo ambayo inatumiwa kubadilishana taarifa za mawasiliano kati ya watu wanaofanya biashara au wenye taaluma tofauti. Unaweza kujiuliza, katika dunia hii ya kidigitali bado business card ina umuhimu gani? Jibu ni rahisi tu, bado ina umuhimu sana, zaidi ya sana. Hebu tuangalie kwa nini kadi hii ni ndogo na ina umuhimu mkubwa sana kwenye brandi yako. Jambo la kwanza, kuonesha utaalam. Unapokutana na mtu ana kwa ana, kutoa business card ambayo imeandaliwa vizuri, basi huonesha wewe ni mtaalam na uko serious na kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo business card yako inaweza kuacha alama chanya kwa mteja au mshiriki mtarajiwa. Jambo la pili ni njia rahisi ya kubadilishana taarifa. Baada ya kutaja namba ya simu au barua pepe ambazo zinaweza kusahaulika, unampa mtu kitambulisho halisi cha wewe na biashara yako. Kwa hiyo mteja ambaye umempa kadi yako, basi anaweza kuiweka kwenye pochi yake na kurejea kwa urahisi baadaye. Jambo la tatu, inaimarisha utambulisho wa brandi yako. Business card yako ni sehemu ya utambulisho wa brandi yako. Basi elewa kwamba inapaswa kuendana na nembo yako, rangi unazotumia na hata aina ya fonti. Kila mara mtu ambapo anaiona inaimarisha utambuzi wa brandi yako. Hebu angalia kwa mfano rangi ambazo natumia kwenye logo yangu, fonti zinasomeka vizuri na taarifa muhimu zote zipo kwa usahihi. Hii inajenga taswira thabiti ya brandi yangu. Jambo la nne, zana muhimu ya networking. Kwenye matukio ya kibiashara, mikutano au hata kukutana mtu kwa bahati mbaya, business card ni silaha yako ya siri ya kujenga mtandao. Ni njia rahisi ya kubadilishana taarifa na watu wapya na kuendeleza mazungumzo ya baadaye. Jambo la tano, inaweza kukupelekea kupata feedback nzuri kwa wateja. Wateja wako walioridhika wanaweza kuwa mabalozi wako wazuri zaidi. Kuwapa business card zako chache hurahisisha wao kurejesha kwa wateja wengine wanaoweza kuhitaji huduma au bidhaa zako. Kwa kumalizia, usidharau nguvu ya business card. Ni uwekezaji mdogo wenye faida kubwa kwa brand yako. Hakikisha una business card iliyoundwa vizuri, yenye taarifa sahihi na inayoakisi ubora wa brand yako. Tukutane katika video inayofuata ambayo tutaangazia mambo muhimu ya kuzingatia kwenye business card. Kama umependa video hii, tafadhali like, comment na usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata taaluma mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ya ubunifu. Mimi ni Nahoda Creative, karibu sana.